Kitu gani unachofanya ukodomi jicho kama umefumaniwa na mwanamke mpya? Unanishangaa nini? Sina kuuliza wewe. Wewe si ndio unanitafuta wewe?
Hatimaye mama yake na Kipesile yupo huru kwa wakati mwingine tena. Kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao mlikuwa mmemisi sana mama yake na Kipesile, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia naomba unisikilize mwanzo mpaka mwisho, mwishoni utaandika comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuja leo hii kukujuza na kukueleza hapa. Tunafahamu kabisa kwamba mama yake na Kipesile bwana alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye anacheza vizuri sana katika sini hii, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye watu wengi mlikuwa mnatamani sana kumuona kwa wakati mwingi sana, kwa sababu muda mwingine alikuwa anachekesha, muda mwingine anafurahisha, anafundisha na kuelimisha pia. Na nadhani mashabiki wengi sana mmekuwa mkimkubali sana mama yake na Kipesile na mmekuwa mkimisi kwa muda mrefu sana tangia pale ambapo alikuwa ameganda pale alipokuwa amesimama. Na wakati huu sasa babake na Halima alipoweza kumsamehe, basi mama yake na Kipesile amekuwa huru tena. Na mashabiki wengi na imani mtakuwa mmefurahi sana na kushuhudia kwamba pale Kipesile ambapo amesamehewa na babake na Halima na kuweza kuruhusiwa kuendelea na maisha mazuri na kutakiwa maisha mema huko ambako anakwenda. Najua na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao mtakuwa mmefurahi sana baada ya kumwona Kipesile akiwa anakwenda kwa babake na Halima na kujishusha na kumuomba msamaha na kutoa machozi na kuhuzunika na kushuka chini kumwomba msamaha yule mzee na kumwambia mimi sitohusika na matatizo yoyote yale katika familia yako, lakini pia nitajitenga mbali na familia yako na kwenda kuishi huko ambako mimi nitaishi, ili kusudi tu nikuache wewe na familia yako muendelee kuwa salama salimini. Mashabiki wengi najua mmefurahi sana baada ya kusikia taarifa hizi, lakini pia kuna taarifa ambayo nyinyi itakuwa imewahuzunisha. Nafahamu kabisa kwamba nyinyi mashabiki wa Kipesile ni kitu gani ambacho mnakipenda na kitu gani ambacho nyinyi hamkipendi. Taarifa ambayo najua itakuwa imeumiza ni kwamba taarifa ya kwamba Kipesile akiacha uchawi atafariki. Najua taarifa hii itakuwa imewaumiza mashabiki wengi sana, lakini sasa mimi hapa leo niko na suluhisho, au naweza nikakwambia niko na taarifa njema za kuhusu Kipesile kwamba ataacha uchawi, lakini pia hatoweza kuzulika kwa namna yoyote ile. Haijalishi ni kwamba yeye ni mshirikina, haijalishi yeye ni nani, lakini kwa njia hii ambayo Kipesile atakwenda kuacha nayo uchawi, basi njia hiyo haitokwenda kumpelekea yeye kupoteza maisha. Nataka kumaanisha nini? Ni kwamba Kipesile kitu ambacho ataamua kukifanya ni kwamba ataamua kumgeukia Mwenyezi Mungu, na tunafahamu kabisa kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu na nguvu za kishirikina, nguvu za Mwenyezi Mungu zimezidi kabisa, na hakuna nguvu ya shetani ambayo inaweza kufurukuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumaini langu ni kwamba mashabiki wengi sana mtafurahi na kuenjoy baada ya kumuona Kipesile akiwa anaacha uchawi, lakini pia akiendelea kuwa salama salimini. Kama ni hivyo, na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao mtafurahi sana baada ya kumuona Kipesile akiacha uchawi, lakini pia akiendelea kuwa mzima wa afya, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe kama ulikuwa haujasubscribe. Lakini pia niachie comment yako hapo chini ni kiasi gani wewe utajisikia baada ya kumuona Kipesile ameacha uchawi, lakini pia amekuwa ni mzima wa afya. Usisahau kulike pamoja na kushare kwa marafiki zako, na wao waje waache comment yao hapa chini kwa kile ambacho watakuwa wanakiwaza juu ya movie hii ya Kipesile. Jina langu ni Neema Gabi, endelea kuwa pamoja na sisi mpaka wakati mwingine. Bye bye.